Au bado unalala unagongewa, ukiamka unazimiwa. Hey! Wewe ukitaka kulala unazimia, ukitaka kuamka unagongewa. Unaelewa maana yake? Haulali, inabidi mlale wote, inabidi muamke wote. Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Tushavuka huko watoto wa mjini. Mjini unasifika kutafuta mchezo bwana wewe. Mdomo mwingi hela huna. Eh? Mdomo huku maneno meo. Oh! Na kama kuna mtu yote alikwambia wewe ukija kwenye comment section yangu, ukija kwenye maneno yako yoyote ukajisikia kuandika vile wewe unajisikia, hiyo ni hali ya wewe kupunguza umaskini wako dada yangu. Hiyo ni hali ya wewe kujifeel good. Kwa hiyo mimi sina haja ya kukukasirikia. Utaandika mpaka ila jua tu. Huo muda unaotumia kuandika hapa, ungekuwa unafikiria uuze nini, labda tungekuwa tunaongelea neno moja. Ila hali hauna mbee wala mbwi. Mimi huna cha kunishughulisha ndugu yangu, niko lele lele. Skin care gharama, uvae dhahabu kama hivi mikononi, masikioni maalmasi. So na muda mwingi sana wa kutafuta mchezo wa namna gani? Because my life need money honey. Hahitaji sekre bekle uwanja ndege. Mama, Mungu tuepushie na watu wanaojifanya wanatujua kutupita mama zetu wazazi. Mungu tuepushie. Sema na mganga wako, sema na mganga wako vizuri, dua zikuingie. Hey, usije za kunywa umepaka za kupaka, umekuja unakuja kuniletea mix salad. Unaniletea mix salad saa hizi jioni ya leo. Hey! Oh, guys, tuko kwenye ofa. So mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake tunaelekea kwenye ofa. Kama hukuwahi kuvaa nywele yangu baba, usipovaa kwenye hiyo ofa hutawahi kuvaa tena. Because you know I'm not learning for rest. Niko njiani naelekea ofisini. Tukutane ofisini. Unataka kuwa mteja wetu wa lip gloss? Naomba tuma message, nataka kuwa mteja wa lip gloss, nataka niziuze kwa jumla. Sisi tutananilia, tutakuwa tunakusaidia kukupostia, kukuuzia. Asanteni mawakala, tumefungua product yetu, tumepata mawakala zaidi ya 200. Hii ni kubwa sana kwetu. Asanteni, na kama kuna mikoa bado hamna wakala wetu, watu wanauhitaji bado hivyo. Lipstick, lip balm yetu, sorry, ni shilingi 20,000 tu. Lip gloss ni shilingi 20,000 tu. Utaipata kwetu na kwa mawakala zetu. Hiyo ndio bei elekezi. Sijui unaelewa? Asante kwa kuambia sijui bei gani, ni bei ya Tanzania kabisa, ni shilingi 20,000, lakini pia zinapatikana Tanzania nzima. Arusha tuna wakala, Njiro tuna wakala, Moshi tuna wakala, Dodoma tuna wakala, Dar es Salaam naongelea Kariakoo, Ubungo, sijui Tabata, sijui Sinza, jamani, Dar es Salaam ndo tuna mawakala wengi wengi, Goba, Tegeta, Kinyerezi, huko kote tuna mawakala. Kwa hiyo wewe tu angalia urahisi wako, Bolt itakuwa inasoma shilingi ngapi? Fika kwa wakala, chukua lip gloss yako, grow your lips like this. Unatakiwa uwe msafi 24/7. Unakuwa msafi kinywa, unakuwa msafi kwenye lips, unakuwa msafi kwenye ngozi, unakuwa msafi kwenye manukato. Ukifanya hivyo vitu kama vinavyotakiwa, unakuwa huna stress za kuingia live kuanza kutukana watu. Hauna. Unaingia live mtoto wa kike, mtoto wa kiume, yani jipackage. Tujue wewe ni standard gani. Unaingia live mchafu, hiyo ni tabia mbaya, msiige ujinga huu. Ingia live ukiwa umejipimp, kwa sababu hujui live yako atapita nani. Anatakiwa akipita hata Kim Kardashian astak kidogo angalie. Lakini sio Kim Kardashian akianza kupita akapitiliza akaona tu mwenda azibu kakosa leo hela ya kula. Sijaelewa. Yaani napendeza kwenye kila kitu guys. Even nikismile meno yangu yana scream luxury. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo hivi vitu vyote huwezi kuviachieve if you ain't got money darling. Tufanyeni kazi, umaskini sio sifa, umaskini sio mzuri. Ukajifanya mimi umaskini sio mzuri bwana. Saizi unatoka zako kijana miaka 22, una drive mashine inayo worth zaidi ya milioni 100. Alafu kuna kenge bro aliyoshindwa kuandika nyimbo zake zikaenda, anakuja kukuelekeza cha kufanya. Hey. Excuse you. Hebu nenda kaseme na waganga wako jamani, sije mganga akakuitisha kuku ukampelekea bata. Bata wao anatembea taratibu taratibu. Bata aliendi, mambo hayaendi, anaenda kama mwendo wa bata, unakuja kuchanganyikiwa na mie. Hey! Ukiagizwa kuku peleka kuku, usichanganye dawa kwa waganga huko. Hongereni na hapa kwa mloya zabilia. Sante ninashukuru kwa mlionipa kwa. Sijui unanielewa? Hapa kuna nyimbo inaitwa Nafanya, ameimba mwanawa. Sijali muyasemayo enyi walimwengu, Napenda ni wapengayo kwa raha zangu, na kwenda nikutakapo uamuzi wangu. Hapa ni pana foleni, pana kitu gani? Kwa ndio hivyo wapenzi wangu, tuko tunaelekea kwenye ofa imeanza. Unataka nywele, screenshot nywele tutumie, tukwambie unatakiwa upate nywele gani. Si maneno ya mzeni? Ehe, ofa ipo na usikae muda huu sasa hivi midomo yako ikiwa imepasuka pasuka. Tumia lip gloss nzuri kabisa from Lux by T, ina harufu nzuri, package ni nzuri, ili wewe mteja wetu uwe umeglow muda wote. And kitu kingine, usisahau kunukia vizuri. Unapoamka asubuhi, make sure umeoga, umenini, alafu jinuse. Wa kike wa kiume jinuse. Kuwa na harufu nzuri ni mwanzo mzuri sana wa siku, kwa sababu unaenda kuattract vitu vyote vizuri. Sio unaenda kutafuta hela unanuka kigunia, unanuka kama beberu. Baby girl, utasafa. Utasafa. Au upendi umaskini, unatakiwa ufanye vitu vyote ambao maskini hawafanyagi. Yaani unatakiwa ukimbie hivi. You have to smell good. Haijalishi unanukia kitu cha namna gani. Nukia hata baby care, it's very fine kuliko kunuka kigunia. Nukia vizuri, lala sehemu safi. Unavyoamka kitandani kwako, make sure umenyoosha shuka lako kwa ajili ya kuanzisha siku nzuri. Lakini pia usiruhusu kitu chochote kikutrigger kichwani kwako. Kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mapungufu yetu, mabaya yetu anayajua Mwenyezi Mungu. Huyu mja mwenzako mwenye meno kama yeye asikushughulishe kabisa. Yake atamshinda. Atakuja kudiscuss ya kwako atayaweza wapi saa hizi jioni. Hey, nimepaka lip gloss yangu nipake ipi? Hapa nipo kwenye nimepaka lip gloss yangu ya Lux by T lakini yenye shade nyeupe tupu. Inapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Ehe. Inapatikana kwa shilingi 20,000 tu mpenzi wangu. Kwa sijui mnanielewa? Sisi ni vijana wadogo na tutumie muda mwingi sana kutafuta hela. Usio na muda wa kwenda kwenye mapeji ya watu unawatukana, si unafanyeje? Unazidi kujitabiria vitu vibaya. Umenielewa eh? Tumia huo muda kutafuta hela kwanza. Kuwa na hela kwanza, afu uone kama utakuwa na tabia za kusema watu. Una huo muda? Hauwezi kuwa nao. Kwa hiyo ukiwa unatumia muda kuingia ingia huko, sijui unatumia platform yako utafutie hela, wewe ni kuchambana chambana na watu, msige hizo tabia mbaya wanazozifanya baadhi ya watu wanaojiita mastafu hela hawana. Eh? Si umeelewa vizuri eh? Kuwa kwanza na hela. Alafu mengine yote utayafanya. Lala pazuri mpenzi. Ehe, uwe hivyo unasimamia zako biashara zako zaidi ya moja au mbili. Mungu atatujalia wote kwa kila mtu na muda wake. Lakini haujaliwi kuwa umekaa chini, unajaliwa kuwa unatafuta hela. Watu mnaokaa nao, mnaokuwa mnapiga nao story, unatakiwa pia nao ujue unaongea na nani. Hizi kampani za kipumbavu pumbavu ziache kabisa. Yaani mfano kuna huyo dada mmoja niwapeni hii story, alafu wewe uifikirie. Simtaji jina kwa sababu sijisikii kumtaja jina, nawapeni kama story na maybe ni ndio mwisho kuiongelea. Ni hivi. Yeye alikuwa ana rafiki yake. Huyo rafiki yake ndio aliyeenda kumuuza kwa bosi aliyemvujishia picha zake za ngono za uchi. Alafu kaja juzi anagombana na watu kaungana naye. Sasa ni akili. Si bad company with bad mind. Unaelewa eh? Bwana alikupa yeye na bwana wewe ndo alokurekodia ma video ukazalilika nchi nzima. Na leo umeenda umekaa nao unapiga naye story. Huo ni uenda azimu. Msifanye hivyo mwenetu. Msisubutu. Nyie ayeni tu. Msisubutu nawaambieni. Yaani usisubutu. Bwana kakupa yeye, kaenda bwana kakuacha video yako za uchi. Leo hii ameenda tena kuwa mwema. Hapo ndo unakuja kupima sasa vichwa, tunapishana kufikiria. Kikubwa cha kukifanya wewe unatakiwa utafute hela kwenye umri wako na uhakikishe una hela. Habari ya kelele kelele jamani, unapiga kelele na mimi hauna bwana. Ngokopo msemaji unaweza kuongea siongea panga ya kwako yakapangika. Ya kwako pichi pechi pa pachi pachi pui unakuja kunielekeza mie. Huko huko. Ha. Tutafuteni hela jamani. Sasa hivi watoto wadogo wanasifiwa kuwa na vitu vya maana. Sio ni kutwa mmekalia maneno maneno tu. Kutwa mmekalia maneno maneno tu. Ofisini kwetu tuko na ofa, mje kununua nywele. Mje kununua nywele. Ofisini tuna ofa. Hapa sasa nenda kuwashutieni nywele, nitazishuti, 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 alafu nitaanza kuposti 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 kuposti. Kuna wateja japo wana haraka wa screenshot washatuma Lakini sasa tutaenda kushuti taratibu taratibu taratibu. So you better tell a friend, tell a friend kuwa mambo hayo yaende kama yalivyopangika.
Your skin supposed to scream money.